Nyingi tunaita peak hours, mida ya jioni ile kuanzia saa 12, 11 pale tukiona voltage zimeshuka tunaingiza generator. Ingiza generator zinatembea mpaka mida ya saa 4 kasoro au 3:30 hapa tunazitoa tunaingiza. Changamoto yake kubwa uwezo wa generator hizi. Generator pale ziko seti tatu. Seti moja ina kilowati moja, I mean ina megawati 1.5, nukta mbili tano. Tatu zile zote ukizijumlisha ni almost megawati 3.75. Mji wetu wa Kasulu tu hauwezi zinajitosheleza, na saa nyingine kuna siku huwa hata zinazidiwa. Kwa mji wa Kasulu peke yake, Kasulu mji tunazungumzia, huwezi kuzitoa njia ya kwenda kule Nyasha mpaka njia ya Kigoma Road, huwezi kuzitoa njia ya kwenda Magere. Kwa hiyo unakuta unahudumia eneo dogo sana la mji tu hapa. Kwa hiyo hata tukisema tuziingize kwa maana ya kusaidia wilaya nzima ya Kasulu bado inakuwa changamoto. Na ndio maana sasa kama tumeisikia viongozi wetu wanapigania sana hii gridi ya taifa ije, hii ambayo ina nguzo hizi za vyuma, sababu tunaamini ndio itakuwa suluhisho la kudumu. Sababu tutakuwa na kituo kikubwa hapo Kidahwe, kituo kingine kitaongezeka hapa, kituo chetu cha wazi kitaongezwa ukubwa, zitakuwa transformer mpya pale. Kwa hiyo tutakuwa na unafuu wa 100% na ukamilifu wake huo ni before March mwakani. Kwa hiyo tunaamini tukifika huko hali itakuwa imetengemaa sana. Sasa hivi kuna changamoto kwa sababu hii gridi yetu imepitia wilaya zaidi ya moja. Likitokea tatizo hapa Kakonko na athirika mpaka mimi huku wa Kasulu. Ikitokea tatizo Kibondo mpaka mimi naathirika huku wa Kasulu, sababu njia ni moja. Ni kama ilivyo pipe ya maji tu, kwa mfano imekatwa kwenye chanzo, automatically hata mtu wa mwisho kule atakosa supply ya maji. Kwa changamoto hiyo ni kubwa na tunaitambua. Sasa solution yake ndio hiyo ambayo inakuja mpaka kabla ya mwezi Machi mwakani. Kwa hiyo niombe tu tuwe wavumilivu na tuwe na imani.